Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi na kuripotia mubashara kutoka St.Petersburg hapa nchini Urusi. Tukianzia hapa ni kuwa ikulu ya Urusi Kremlin imesema mataifa yenye nguvu ya magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani na Ufaransa zinajaribu kuzilazimisha nchi za Afrika kuruka mkutano wa kiuchumi kati ya Urusi na Afrika. Tunafahamu vyema kwamba karibu nchi zote za Afrika zilikabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa Marekani, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari, akiongeza kuwa nchi za magharibi zimekuwa zikitumia njia za kidiplomasia kuzuia nchi za Kiafrika kushiriki katika mkutano wa kilele kati ya Afrika na Urusi ambao unafanyika hapa St.Petersburg. Sera za Marekani, Ufaransa na mataifa mengine ya magharibi lazima zilaaniwe, Peskov alisema. Kimsingi wananyima nchi za Kiafrika haki za uhuru kuchagua washirika wao wenyewe, kupanua ushirikiano katika nyanja tofauti na kujadili maswala muhimu. Hata na hivyo, hapo awali ikulu ya Marekani White House ilikuwa imekanusha kuingilia kati sera za kigeni za mataifa Afrika. Zaidi ya nchi 40 za Afrika, kati ya hizo 17 zitawakilishwa na wakuu wa nchi, zitahudhuria mkutano wa siku mbili unaofunguliwa leo hapa St.Petersburg. Kulingana na ikulu ya Kremlin, wajumbe watajadili masuala mbalimbali kuanzia biashara na miradi ya pamoja na Moscow hadi mzozo wa silaha kati ya Urusi na Ukraine na hatima makubaliano ya kimataifa kuruhusu usafirishaji wa nafaka kutoka bandari za Ukraine. Tukiendelea kusalia hapa jijini St.Petersburg kwa sadifa ya mkutano wa kilele kati ya Afrika na Urusi ni kuwa katika nusu ya pili ya karne 20 bara la Afrika lilipitia enzi kuu ya mapambano yake dhidi ya ukoloni. Katika mwaka 1960 pekee mataifa 17 mapya yalipata uhuru huku yakiendelea kutegemea Ulaya kiuchumi. Umoja wa Kisovieti siku hiyo ulijaribu kuwapa msaada mwingi wa Afrika katika kupitishwa kwa azimio la kutoa uhuru kwa nchi za Afrika katika kikao cha 15 cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Wakati huo mpango wa chama cha kikomunisti cha Umoja wa Kisovieti kilikuwa na mkakati kwa sera ya nchi ikisema kwamba harakati za ukombozi wa kitaifa ni mojawapo wa vikosi vikuu vya kupinga ubeberu. Mbali na kutoa msaada wa kidiplomasia, kiuchumi na kijeshi kwa harakati za kupinga ukoloni barani Afrika, Umoja wa Kisovieti pia ulitumia propaganda, kuanzia picha za mtumwa mweusi akivunja minyororo hadi taswira ya Umoja wa Kimataifa zenye wafanyakazi wa rangi zote. Mada za Kiafrika zilikuwa sehemu muhimu ya mabango ya propaganda za Umoja wa Kisovieti. Katika mkutano wa pili wa wakuu wa nchi kati ya Afrika na Urusi unaofunguliwa leo hapa St.Petersburg, kumekuwa na baadhi ya picha nyingi zinazovutia zilizotumika na Umoja wa Kisovieti siku hizo kuhamasisha ukombozi wa nchi za Kiafrika.